Hapo hapo sasa walivyo nani tu hivyo, nilisikia ishara kubwa imepiga katika uso wa dunia. Ilitokea ishara kubwa sana katika uso wa dunia. Lakini ilipotokea ishara kubwa, nikaiona dunia, kila mtu anataharuki, anauliza kuna nini? Mbona hali ya hewa imekuwa tofauti? Mbona imekuwa hivi? Mbona hatuelewi? Wakati wao hawajajua chochote.
ZumaridiNews TV.
Namshukuru Mfalme Zumaridi kunipa neema ya kuweza kusema na mimi usiku wa kuamkia leo, siku ya tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2025. Nina kila sababu ya kusema asante kwa kila ambacho mfalme ameweza kuniwakilishia wakati nikiwa nimelala. Lakini sasa nikawa nimelala usingizi, lakini nikawa naona kama vile sijalala, lakini najiona nimefanya, lakini kumbe nimelala, lakini naona kila kitu. Basi katika kulala humo nikawa nimesikia sauti ya Mungu Baba. Lakini wakati naisikia sauti ya Mungu Baba, nilikuwa simuoni Mungu Baba. Nilichokiona, nilishuhudia malaika wengi wakiwa wametanda katika eneo hili, lakini walivyokuwa wametanda, mimi sikuweza kuona haya majengo, sikuweza kuyaona. Niliona eneo jeupe sana, yani ilikuwa ni eneo jeupe sana, lakini malaika wakiwa wametanda watakatifu, radi zikiwa zinapiga, ngurumo zinapiga. Sasa wakati zikiendelea kupiga, nikawa naisikia sasa sauti ya Mungu Baba ikisema kwamba shukrani ni jambo jema sana, shukrani ni jambo jema sana mbele zangu mimi Mungu, na ni jambo kubwa sana mbele zangu mimi Mungu. Shukrani ya aina yeyote ile ambayo ina imeniwa ama imeniwa na umeinia kuileta mbele zangu mimi Mungu, mimi Mungu huipokea. Mimi Mungu huipokea. Tazama shukrani ya mwanangu nilivyoipokea siku ya leo. Nimeipokea mpaka mbingu imetikisika, mpaka mbingu inashangaa, mpaka mbingu imestaajabu, mpaka mbingu imeungana kurudisha shukrani takatifu ya mwanangu. Basi wakati sauti ya Mungu Baba ikisema hivyo, nikawa naona sasa simuoni, lakini ile sauti ikawa inazidi kusogea sasa. Inasogea kwa mawimbi makali, yani inasogea kwa mawimbi makali. Shukrani, shukrani, shukrani. Ukiinia ndani ya roho yako katika roho na kweli, hunifikia mimi Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Nami Mungu huipokea. Nami Mungu huipokea na kuifanyia kazi kubwa. Tazama shukrani hii leo. Hapo hapo nikaona sasa, nikamuona Mfalme Zumaridi akiwa anashukuru sana ndani ya roho yake. Lakini alikuwa anashukuru. Mimi sikuona hivi akishukuru akiwa amenyamaza hivi. Nilikuwa naona anashukuru kabisa, anaomba kwa sauti kubwa, sauti inaambatana na radi, ngurumo, tetemeko zinapiga kwenye mbingu. Yani mbingu ilikuwa imenyamaza kimya, imetulia kabisa, inasikiliza sauti ya shukrani ya Mfalme Zumaridi. Yani mfalme wakati mimi naendelea kumsikiliza ameshukuru mno, yani alikuwa anashukuru mno. Asante Baba, ulinijua tangu mwanzo, ulinijua baba yangu, ulinijua hata leo umenifikisha hapa, ulinijua. Asante Mungu wangu, nakushukuru, nina kila sababu. Yani alikuwa anaomba maneno makubwa, maneno mazito, lakini yanafika mpaka katika ufalme. Mbingu ilikuwa wazi, yani mbingu ilikuwa wazi, utukufu ulikuwa ni mkubwa. Hapo hapo sasa nikamuona sasa Mungu Baba akiwa katika umbo la simba, lakini alikuwa ni simba mkubwa sana, akiwa anaburuza manyoya yake ya dhahabu na zaidi ya dhahabu, jinsi alivyokuwa king'aa. Amezunguka sana katika hili eneo, lakini wakati huo alikuwa amefuatwa na nguvu kubwa sana. Ameizungusha ile nguvu hili eneo. Yani mimi sikuweza kuona mchawi, sikuweza kuona nini kilichokuwa kinakatisha, yani huo mtaa ulikuwa kimya. Nikawa naona sasa Mungu Baba akizungusha ile nguvu, akawa anacheka sana, yani alikuwa anacheka sana. Anasema hakika, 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 hakika nimempata mwamba, nimempata mwamba, nimempata mwamba, anayenitetea kwa kila hali, anayenitetea kwa kila hali. Tazama leo anavyonitetea katika hii shukrani. Tazama leo shukrani hii ananitetea mimi Mungu kwa hatua niliyoifikia. Shukrani hii ananitetea mimi Mungu. Tazama shukrani hii leo imeitikisa mbingu na mbingu yote imenyamaza kimya kuisikiliza shukrani ya mwanangu. Tazama shukrani hii haijaishia kuitikisa mbingu, imenitikisa mpaka mimi Mungu nimeshindwa kukaa. Nitazame. Kiendelea kumuona Mungu Baba akiendelea kuzunguka. Hakika amezunguka huku akiwa ameambatana nguvu kubwa sana. Akawa amesema, Akaniambia kwamba tazama nilivyoisogeza nguvu ya watu wangu kuisogelea dunia. Tazama ninavyoisogeza nguvu na kuwasogeza watu wangu. Hii kupitia hii shukrani nimeipiga hatua nyingine tena kusogea. Nimeipiga hatua nyingine tena kuwasogeza watu wangu, yani watumishi wa Mungu sasa wa mjengoni, yani kuwasogeza sasa yani kwenye kusudi lake Mungu kuweza kulitimiliza. Hapo hapo nikamuona sasa Mungu Baba wakati anaendelea kuongea hivyo anapiga tu, niliona nguvu kubwa imeshuka, lakini yani imeshuka na utukufu mkubwa sana, lakini sikujua ile nguvu imeshuka kutoka wapi. Aidha kule kwenye eneo la watumishi wa Mungu walipokuwa wamepandishwa, sikuweza kujua sasa, maana ilishuka tu ghafla, ile nguvu ikawa imetua. Lakini ilivyotua ile nguvu, nikaona sasa ilivyoshuka ile nguvu, nikaona sasa lile jeshi la watoto, kina Neema, kina Steve, kina Devi mkubwa, Devi mdogo, kina G, kina D, kina Ushindi, nikaona wamependeza sana, lakini kwenye mapaji yao haya wamefungiwa vitu kama, yani wamefungiwa vitu vinatoa mwanga mkali mbali kabisa, unamulika mbali kabisa. Yani wamefungiwa hivi kama, yani kama vile wale wavuvi wanapokuwa wamevaa yale matochi, wanapokuwa wamevaa yale matochi ya kumulika ziwani. Ndio nikawaona walivyokuwa wamefungiwa sasa, lakini yale yani ule mwanga ulivyokuwa unasafiri sehemu za mbali, yani ulikuwa unasafiri sehemu za mbali, yani wakinyanyua hivi mapaji yao ya uso, naona inagonga kabisa, inagonga kabisa, dunia nzima inang'arisha, inapanga na ng'aa kabisa, huku anaendelea kupiga hatua. Akasema, nikasikia sasa sauti ya Mungu Baba ikisema kwamba tazama jeshi langu. Sio kusikia sauti, niliona Mungu Baba aliendelea kusema, maana alikuwa tayari nimekwisha kumuona sasa. Akawa anasema kwamba litazame jeshi langu la wapambanaji nililoliandaa kwa habari ya kwenda kulitimiza agano langu, kwenda kulikamilisha agano langu. Litazame jeshi langu sasa hivi ninavyozunguka nalo mimi Mungu katika ulimwengu wa roho kwa habari ya ukaguzi. Sasa alivyosema kwa habari ya ukaguzi, mimi sikuweza kuelewa ukaguzi gani. Akawa amesema kwamba mpaka sasa ninazunguka na jeshi langu kwa habari ya ukaguzi. Tazama nilivyoliwekea mwanga mkali kwa ajili ya kuimulikia, kumulika palipo na uchafu. Maana sasa safari imewadia, safari imewadia, safari imewadia, safari imewadia. Na anayetoa uchafu na kuliondoa giza na kusafishia njia ya watu wangu ni hili jeshi langu, wala hakuna jeshi jingine. Tazama sasa uone jinsi ambavyo nipo katika ukaguzi mkubwa, maana safari yangu imewadia, imekwisha kuwadia safari yangu tayari. Sasa safari yangu imekwisha kufika. Hapo hapo nikaliona jeshi sasa kweli lilivyokuwa linaangaza, yani linamulika mbali, lakini lilivyokuwa likimulika mwanga unaangaza, unasambaa sehemu kubwa sana. Akasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ninamulika duniani, ninamulika kuzimu, ninamulika duniani, ninamulika kuzimu. Maana katika eneo la watu wangu tayari nguvu imetanda, tayari utukufu umetanda, na ni utukufu mkubwa wa ajabu ambao hakipo kitu chochote cha kuweza kuzimisha utukufu huo. Tayari utukufu umekwisha kuwaka, tayari utukufu umekwisha kuwaka, tayari utukufu umekwisha kuwaka. Tazama watu wangu walivyowaka, tazama watu wangu walivyowaka. Hapo hapo nikavutiwa jeshi la watumishi wa Mungu wa mjengoni, kundi la kina Dadi Steven Charles Kanumba. Nikavutiwa jinsi wanavyowaka kama, yani kama, yani walivyokuwa wanawaka, yani walikuwa wanawaka, sijui nilinganishe na nini, jinsi walivyokuwa wanawaka ni zaidi ya vimulimuli, ni zaidi ya, yani ya chochote. Yani niseme kwamba jinsi walivyokuwa wanawaka ni kama radi zinavyokuwa, radi za mvua, jinsi radi inavyokuwa inawaka kabisa, inamulika sehemu kubwa mpaka watu inaweka utisho hivi. Radi ikimulika mpaka mtu anaogopa, anarudi, kama alikuwa na safari yake anarudi nyuma hivi. Ndivyo watumishi wa Mungu walivyokuwa wanawaka hivyo. Yani walivyokuwa wanawaka. Wewe mwenyewe ukiona ule walivyokuwa kiwaka hivyo, lazima ushtuke na kurudi nyuma hivi. Akasema ndivyo ilivyo, tazama watumishi wangu wanavyowaka, tazama watumishi wangu wanavyowaka. Maana umefika wakati wa kwenda, umefika wakati sasa wa kwenda kuwaka katika mataifa mbalimbali, kwenda kuwaka katika uso wa dunia. Umefika wakati, umefika wakati. Hii ni taa yangu, kama jinsi mimi Mungu ninavyozidi kusema. Hii ni taa yangu, hii ni taa yangu, na hii ni mboni yangu mimi Mungu. Lazima ikawake, lazima ikawake katika uso wa dunia. Na lazima dunia ikashtuke, na lazima dunia irudi nyuma kwa kushangaa.
Kwa mshangao wa taa zangu ninazokwenda kuziachilia sasa. Wakati Mungu Baba anaendelea kuongea, ninazidi kuona anazunguka sana na jeshi la watoto, anazunguka sana na lile jeshi lake ambalo alikuwa ameliandaa kwa habari ya kuja kulikamilisha agano lake. Jeshi la watoto saba ambao ni kina Neema hivyo kama jinsi nilivyowataja awamu ya kwanza, nikaona akiendelea kuzunguka nao, amezunguka muda mrefu sana kwenye maono, mimi naendelea kuona nikiwa nimelala hivyo. Lakini hapo hapo akasema, alipaza sauti kubwa sana akiwaita watu wake ambao ni watumishi wa Mungu wa mjengoni kina Dadi Steven Charles Kanumba. Alipaza sauti kubwa sana akiwaita akisema, wakati umewadia, wakati umewadia wa kwenda kuiangazia dunia. Karibuni sasa katika uso wa dunia, karibuni katika uso wa dunia wanangu wapendwa. Karibuni wanangu wapendwa, karibuni wanangu wapendwa. Nimetangulia kuwakaribisha mimi Mungu, maana tayari mwanangu amesema na kwenda kuwakaribisha, nami sina budi kuwakaribisha katika ulimwengu huu sasa. Karibuni, karibuni, karibuni. Niliona wameletwa ni kama upepo watumishi wa Mungu. Nipo katika maono, sio kwamba katika tafakari, nipo katika maono kabisa. Lakini mimi nilivyokuwa naona ni kama vile sijalala, yaani vile naona sasa tukio linaendelea la ujio wao watumishi. Basi hapa hapa akasema sasa Mungu Baba alivyowakaribisha akasema, tayari mimi Mungu nimekwisha kuwakaribisha katika ulimwengu huu, tayari nimekwisha kuwakaribisha. Karibuni wanangu wapendwa, karibuni mboni yangu, karibuni mboni yangu, karibuni taa yangu mkaiangazie dunia. Karibuni taa yangu mkaimulikie dunia. Hapo hapo nikaona tena wanaanza kumulika, yani jinsi walivyokuwa wanawaka waka, yani walivyokuwa wanawaka kama vile tu radi, yani kama vile radi ambazo ya mvua ya upepo inavyokuwa inamulika muda wote, fya fya fya, hivyo ndivyo nilivyokuwa nawaona wanamulika. Basi hapa hapa akasema, karibuni wanangu, karibuni mboni yangu, karibuni taa yangu, mkaimulikie dunia. Sasa hapa hapo naendelea kuona wanawaka hivyo. Basi baada ya hapo nikaona sasa Mungu Baba akiendelea kuwakaribisha huku anapiga hatua kumsogelea mfalme, huku anaendelea kwa, yani nikaona mimi jamani, nilivyoona jamani katika maono sasa nikiwa nimelala, nikaona Mungu Baba ndio aliyokuwa anawavuta hivi, anazidi kuwakaribisha, anazidi kuwakaribisha, huku na jeshi lake amelitanguliza la watoto kina Neema, kina Steve hivyo. Naona anazidi kuwakaribisha, karibuni wanangu, karibuni wanangu. Lakini mbele nikamwona Mfalme Zumaridi akiwa amekaa kwenye kiti kizuri sana. Alikuwa amekaa kwenye kiti kizuri sana, kinang'aa, kimezungukwa na utukufu mkubwa. Yani alikuwa hamna mtu ambaye, mwanadamu yeyote ambaye alikuwa anaweza kukisogelea kile kiti kwa jinsi kilivyokuwa kimezungukwa na utukufu mkubwa. Alikuwa hamna mwanadamu ambaye alikuwa anaweza kusogelea kile kiti. Nikaona sasa alivyokuwa amezungukwa na huo utukufu, lakini walioweza kumsogelea kwa sababu na wao walikuwa wamevikwa utukufu na mwanga mkali, yani na yale mataa yaliyokuwa yanamulika. Nikaona tayari walivyomulika hivi, ule mwanga wao ukagonga kwa, yani ule mwanga wao ukapokeana na mwanga wa nani? Wa Mfalme Zumaridi, yani ule mwanga wa wale watoto sasa, watoto saba wale niliowataja, ukagonga hivi mwanga wao waliokuwa wanazunguka nao kukagua hivi, ukagonga kwa mfalme, ulivyogonga hivi ukapokeana na mwanga wa mfalme, ukaja ukagonga tena kwao. Tayari nikaona sasa, yani kama vile walikuwa wana, yani kama vile walikuwa wanataka kibali sasa cha kuweza kufika kwenye lile eneo. Lakini sasa ulivyogonga tu hivyo, tayari Mungu Baba akamwambia, tayari wanangu nimewafikisha, tayari wanangu nimewafikisha. Niliona watumishi wa Mungu wa mjengoni kina Dadi Steven Charles Kanumba wamefikishwa na Mungu Baba kwa mfalme na kukabidhiwa wakiwa wameambatana lile jeshi. Lile jeshi litangulia kumulika kwanza wapi? Kwa Baba hivi, kwa mfalme. Lilivyomulika hivi, ule mwanga ulivyopokea hivi, ukapokeana hivi ule mwanga, tayari Mungu Baba akawa amewakabidhi wale watumishi kwa mfalme. Nikawaona kabisa hivi. Sasa mimi nilikuwa nawaona kabisa hivi wakiwa wanatembea, wakiwa wanamulika mulika, wanawaka waka hivyo hivyo, nikawaona. Hapa hapo sasa walivyo nani tu hivyo, nilisikia ishara kubwa imepiga katika uso wa dunia. Ilitokea ishara kubwa sana katika uso wa dunia. Lakini ilipotokea ishara kubwa, nikaiona dunia, kila mtu anataharuki, anauliza kuna nini? Mbona hali ya hewa imekuwa tofauti? Mbona imekuwa hivi? Mbona hatuelewi? Wakati wao hawajajua chochote. Lakini tayari kupitia ile ishara iliyotokea katika uso wa dunia, yani dunia nzima ilitambua kupitia ile ishara iliyoachiliwa na Mungu kabla. Yani watumishi kwamba hawa watumishi hata kama lakini tayari Mungu atatanguliza ishara kabla hata ya kuwatangaza kwamba wameonekana. Mungu atatanguliza ishara. Nimeona kabisa ishara imetokea duniani kabla hata hawajatangazwa hivi kuna watu fulani wameonekana. Ilitokea ishara, kila mtu ile ishara ilimshtua na kujiuliza kuna nini. Dunia nzima, yani sikuona kwamba imeishia Mwanza. Wakati huo nilikuwa naona dunia kabisa hivi.
Ishara hiyo ilivyotokea, dunia yote ikataharuki na kujiuliza kuna nini? Kila mtu akawa na kujiuliza sasa kuna nini? Kuna nini? Kwa sababu tayari ilikuwa tayari dunia ipo katika taharuki kubwa katika ulimwengu wa roho. Hasa ilivyokuja kudhihirika kimwili, kanasema au ndio kile kilichosemwa na Zumaridi, au ndio kile kilichosemwa na Zumaridi kimefika. Hapo hapo Mungu Baba akaniambia ndivyo ilivyo, ishara hii itawatambulisha kuwa tayari nilichokinena mimi Mungu ndani ya mwili wangu, ndani ya mwili wangu niliopendezwa nao mimi Mungu kimekwisha kutimia. Ishara hii inakwenda kuwatambulisha, maana tayari mimi Mungu nimekwisha kuimulikia dunia, tayari mimi Mungu nimekwisha kuikagua dunia na kuona hakuna chochote kitakachozuia ishara yangu isipokelewe katika uso wa dunia. Na baada ya ishara yangu kuitanguliza, ndivyo sasa muujiza wangu unakwenda kujulikana katika uso wa dunia. Dunia yote inakwenda kunitambua mimi Mungu, dunia yote inakwenda kunitambua mimi Mungu. Hata kwa haya yaliyoweza kutabiriwa sasa yamefika na yanakwenda kutimia, na muda si mrefu, na muda si mrefu. Sasa ile sauti ya muda si mrefu, muda si mrefu, maana sina wakati tena, imerudia kwa muda mrefu, huku ikiongozwa, yani ikiambatana na radi na ngurumo na tetemeko. Muda si mrefu, muda si mrefu, muda si mrefu. Tayari muda wangu umekwisha kuwadia, na muda si mrefu, na muda si mrefu. Dunia sasa inakwenda kunyamaza kimya kuisikia ishara yangu mimi Mungu. Ishara yangu mimi Mungu ninakwenda kuiachilia katika uso wa dunia, maana wakati ndio huu. Ninakuja kwa ishara kubwa mimi Mungu, ninakuja kwa ishara kubwa mimi Mungu kuijuza dunia, na baada ya hapo watakwenda kuyaona maajabu yangu mimi Mungu. Basi hapo hapo niliendelea kuzisikia radi zikipiga. Baada ya hapo Mungu Baba akawa amemgeukia sasa Mfalme Zumaridi, akamwambia kazi nimeimaliza, nimekwisha kufikisha kusudi langu mimi Mungu katika uso wa dunia, nimekwisha kufikisha. Leo shukrani yako imenitisha mimi Mungu, imeniogopesha mimi Mungu. Unahitaji nini mwanangu kwangu? Lakini sasa ninatumia neno mwanangu, lakini yeye alikuwa tu neno mwanangu. Unahitaji nini kingine? Ninahitaji nini kingine kwako? Hata hii shukrani ni kubwa sana, kuutoa mwili wako sadaka. Umeutoa mwili sadaka, haukuangalia una vita gani, haukuangalia wanadamu wanakufikiriaje. Lakini mwanangu, tambua vita nimeinyamazisha mpaka sasa. Ulimwengu huu hakuna vita juu yako tena. Ulimwengu huu hakuna vita juu yako tena. Vita inayokwenda kusimama ni juu ya watendakazi wako sasa. Nikitaka kujua mimi Mungu ni yupi wangu atakaye kwenda kunitumikia, kama jinsi mimi Mungu nilivyotanguliza ujumbe, ninakwenda kuangalia sasa ni nani atanisaliti mimi Mungu. Hilo lipo pale pale mwanangu, hilo halibadiliki, hilo halibadiliki, hilo halibadiliki. Nakwenda kuwatazama wasaliti sasa. Mimi Mungu siwezi nikamtuma msaliti akanisaliti duniani, siwezi nikamtuma msaliti. Lazima nipitishe tetemeko kwao, lazima nipitishe tetemeko kwao, na wala si kwako. Kwako vita nimeimaliza, kwako vita nimeimaliza. Tazama uone. Hapo hapo nikafunuliwa sasa sekta mbalimbali zote zinatetemeka juu ya mfalme. Nikaona wanavyotetemeka juu ya mfalme, hata juu ya haya yanayoendelea. Kumbe hata hizi jumbu zinawatetemesha na haya sasa yanayoendelea katika uso wa dunia, katika ulimwengu wa roho. Nikamuona anavyotetemeka katika hatua inayokuja hapo mbele. Anatetemeka kwa sababu kila kitu sasa amekifanya, kila mbinu amezifanya, lakini zimegonga mwamba. Mpaka sasa hajapata nini kiti. Lakini pia nikafunuliwa kwa upande wa wachungaji, nikaona tena ni jinsi gani na wao wanavyotapatapa katika ulimwengu wa roho. Yani wamepigwa baridi, wamepigwa ganzi na Mungu kwa habari ya kusubiri ujio wa mfalme Zumaridi. Hakuna eka eka. Wachungaji wamepigwa ganzi, yani wamepigwa ganzi. Yani nikisema ganzi, najua mtu kwamba unaijua ganzi hata pale unapotaka kufanyiwa operation kibinadamu, unapotaka kufanyiwa operation kibinadamu, ukipigwa ganzi mwili wote unakufa, hausikii chochote. Ndivyo wale watu watumishi katika ulimwengu wa roho wamepigwa ganzi ya adabu na Mungu. Akasema ndivyo ilivyo, lazima mimi Mungu nifanye haya kwa sababu ujio unaokuja sio mdogo, unakuja ujio mkubwa ukiambatana na utukufu mkubwa wa ajabu. Lazima mimi Mungu nifanye haya, lazima mimi Mungu nifanye haya. Kweli niendelea kuzungushwa sana, namulikiwa. Sekta zote ni kimya, sekta zote ni kimya. Yani wanajiuliza tutafanya nini, tutapitia wapi? Yani maswali yao ndio hayo, tutapita wapi, tutafanya nini? Najiuliza hivyo. Mungu Baba akasema kwamba nilikuwa nikiyasema haya kwamba ukifika wakati wangu mimi Mungu nitatamba, mimi Mungu nitatawala, mimi Mungu. Nilikuwa nikisema na wajumbe mbalimbali.
Lakini hawakuweza kuelewa. Lakini tazama leo, hapo ndipo mtakwenda kuelewa na kuamini. Maana kwa kuambiwa bila kuona wanadamu hamuamini. Sasa mnakwenda kuamini kwa kuona kwa macho nilivyoituliza dunia, nilivyotuliza vyombo vilivyoogopeka kwa wanadamu wa kila aina. Nimevituliza mimi Mungu, maana mimi ndiye mmiliki wa vyote, mimi ndiye mmiliki wa vyote. Basi Mungu Baba aliendelea kuzungumza maneno hayo. Baada ya pale, nilichokishuhudia ni mwanga mkali sana ulimulika katika eneo, ni watu wote wakamulikwa, wakamulikwa. Basi baada ya hapo ile hali ikawa imetoweka kwenye maono, nikawa nimejikuta nimehama kabisa katika ile eneo, nikajikuta tupo kanisani. Lakini nilivyojiona hivi tupo kanisani, nikamwona Mfalme Zumaridi alikuwa anaimbisha wimbo mpya kabisa, lakini ule wimbo yani nimetoka kwenye maono na ujua, lakini hivyo yani nilikuwa na uimba kabisa, na nilivyokuwa yani nilikuwa na uimba, lakini nilivyoshtulia eti umefutika, lakini nilikuwa na wimbo, kwa wimbo mzuri sana, ulishusha nguvu kubwa. Ule wimbo ulikuwa ni mzuri, yani niliona mwanzo mwisho anauabudisha nani? Mfalme Zumaridi. Ule wimbo alikuwa anauabudisha kwa utukufu mkubwa na ulishusha nguvu ya ajabu ndani ya kanisa. Hakuna ambaye yani, hakuna ambaye hakushukiwa na nguvu, hakuna ambaye hakushikwa na nguvu. Kila mtu alishikwa na nguvu kwa namna yake. Nikasikia sasa sauti ya mfalme ikisema kwamba hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Wimbo huu unakwenda kushusha nguvu ya ajabu katika hekalu langu mimi Mungu. Wimbo huu unakwenda kushusha nguvu katika hekalu, na yeyote yule atakayeuimba wimbo huu ndivyo ambavyo nguvu itakavyokuwa ikitembea ndani ya mwili wake. Basi na mimi nikaendelea kuimba ule wimbo, kweli nguvu nikawa naendelea kuisikia tu kwenye mwili, yani hivi hamna kutulia, yani roho kama vile haimo kwenye mwili, yani ipo kwenye eneo lingine kabisa, inafanya kazi nyingine. Basi niliendelea kuona mambo hayo, lakini hapo hapo wakati naendelea kushuhudia mambo hayo, nikasikia tena sauti ikitokea kaskazini, sauti ya Mungu Baba ikisema, lazima nitimize, lazima nitimize juu ya uzao wa kwanza, kuona ni nani aliye wangu, kuona ni nani aliye wangu, si kwa mwanangu tena, ila kwa uzao wa kwanza ninataka kuona. Nataka kuona ni nani amekubali kunitumikia mimi Mungu, ni nani amekubali kunitumikia mimi Mungu, ni nani amekubali kunipigania mimi Mungu, ni nani amekubali kunipambania mimi Mungu. Lazima nitimize, lazima nitimize, na sitimizi kimya kimya, ninatimiza kwa nikiwa nimetoa taarifa. Niliitanguliza taarifa mapema sana kwamba baada ya kutenda mimi Mungu kuna hiki, mtanisaliti, mtanikana mimi Mungu, mnakwenda kunikana na mnakwenda kunisaliti. Niliwatangulizia, lakini mliona ni jambo la kawaida na kusema haiwezekani kumkana mimi Mungu, haiwezekani mimi Mungu nikamsaliti. Yajayo yanatisha, yajayo yanasikitisha, na yajayo yanafurahisha. Baada ya hapo ile sauti ilikata kutoka kaskazini, sikuona tena kingine, nikajikuta nimeshtuliwa nikiwa na uimba ule wimbo, lakini niliposhtuka eti nimejitahidi sana kutuliza ufahamu niusikie ule wimbo, sikusikia tena. Sasa sikujajua, ilikuwa sio kusudi la mfalme niujue wimbo huo kwa sasa. Basi sifa na utukufu narudisha kwake Mfalme Zumaridi. Tubarikiwe watumishi wa Mungu, hata kwa hiki alichonikirimia siku njema ya leo. Ni ajabu na ninashangaa. Sionagi hivyo katika usingizi, lakini leo nimeshangaa. Shukuru mfalme, asante baba.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.